Mwanariadha anayeshikilia rekodi ya bara Afrika ya mbio za mita 100, Ferdinand Omanyala, alishindwa kwa mara ya kwanza msimu huu kwenye mbio za Diamond League nchini Morocco jana usiku, huku bingwa wa dunia Fred Kerley akitoa ushindi katika mbio hizo. Omanyala aridhika nafasi ya tatu nyuma ya Akani Simbine wa Afrika Kusini.
Bingwa wa dunia Fred Kerley aliandikisha muda wa sekunde 9.94 mbele aliyekuwa bingwa barani Afrika Akani Simbine aliyemaliza wa pili. Ferdinand Omanyala alimaliza watatu kwenye mbio hizo.
By Fred Kerley. And what was the wind doing there? Plus 0.1. That was in still air.
Wakati huo huo, bingwa wa mbio za Jumuiya ya Madola Mary Moraa alitua ushindi katika mbio za mita za 800 upande wa wanawake akiandikisha muda wa dakika 1 sekunde 55.72.
The crowd simply would not get quiet enough.
Emmanuel Wanyonyi alishinda mbio za mita 800 kwa upande wa wanaume huku Wycliffe Kinyamal na Emmanuel Kipkirui wakimaliza katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia.
As Kinyamal will finish second, Robert of France.
Katika mbio za mita 1500 Abel Kipsang alimaliza watano huku Charles Cheboi Simotwo akimaliza katika nafasi ya 10. Katika mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji, Abraham Kibiwott alimaliza watatu kwa muda wa dakika 8 na sekunde 5.51. Baada ya mashindano hayo, macho yote yanaelekezwa mjini Florence, Italia, tarehe 2 mwezi Juni ambapo mashindano hayo yataendelezwa.